Yesu alikuwa anatembea tembea humu na humu. And the Bible says wherever he went, he did good. Bwana Yesu asifiwe sana. And the Bible says that when he was walking, he met a man who was blind since birth. And the disciples asked, because when they saw people, there is that what they thought, there is the kind of thinking that was in them. Kuna vile wakiona watu walikuwa wanafikiria, jinsi watu wanavyokuona na wanafikiria. Vile watu wanavyokuona hivi, kuna vile wanakuona, kuna vile wanajudge, kuna vile wanakusema, kuna vile wanakuita, kuna vile wanaona, na kuna vile wao wanaamua katika mioyo yao. And this day Jesus is walking, and a blind man since birth approaches. And the Bible says that the disciples asked Jesus, who sinned between this man and the parents? Is it the parents who sinned? Or is it the man who sinned that he was born blind? I wonder how they would ask if the man sinned so that he may be born blind. How do you sin in your conception? How do you sin when you are not still born? How do you sin bado ukiwa kwa tumbo ya mama yako? Walikuwa na maswali ya upumbavu, maswali ya ujinga. Yaani huyu mtu ndiye aliyefanya dhambi, ama ni wazazi wakafanya dhambi ndiposa akazaliwa kuwa kipofu. But Jesus is answering and saying that neither the parents nor the man who sins, but this man is blind, that the glory of God may be manifested in him. Praise the name of the living God. Kumbe kuna mambo ambayo yanafanyika katika maisha ambayo yamepangwa na yalipangwa na Mungu tangia mwanzo. Praise the name of the living God. Mambo mengine ambayo yanatendeka katika maisha huwa yanatendeka ni kwa sababu yalipangwa. And the Bible says all things, Isaac, work for good for those who are called. Bwana Yesu apewe sifa. All things work for good to those who are loved and called according to his purpose. Kumbe kwa sababu alikuita na alikuita kwa kusudi, mambo yote yale ambayo yanatendeka maishani mwako yanatendeka kwa kusudi. I'm talking to a church. Bwana Yesu apewe sifa. Many things that happens in your life happens because they are planned, and he who plans them did not plan evil. He intended good of you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi unapata ya kwamba tukienda katika maombi tunaweza anza kukemea hata Mungu bila kujua. Mzee Manga. Sometimes we pray and bind. We bind, we destroy, we break. Na saa zingine watu wasioelewa wanaenda wananunua nyungu wanapelekea mitume ili waende wakavunje, wanaambiwa kuja tukuvunjie nyungu ya uchawi, nyungu ya utofu ambao umekufunga. Kumbe mambo mengine yanayofanyika hayakufanyika kwa sababu ulitoka katika background ya umasikini. Mambo mengine yanayotendeka yatendeki kwa sababu hivi ndivyo kulikuwa kwenu, yanatendeka ni kwa sababu Mungu alipanga ili ajitukuze katikati ya maisha yako, ili watu wanapoona vile atakavyokutoa katika ile hali wasimame waseme ya kwamba it is God. Not every challenge that comes in life, not every issue, every situation that comes in your life, it is designed from hell, mom. Sio kila kitu ambacho kinatendeka maishani mwako kimetengenezwa kuzimu. Mambo mengine yanatendeka na hata hayafurahishi, na hata hayana utamu, na hata hayana amani.
Yametengenezwa, yamefanywa ili Mungu atukuzwe ndani yako. Sometimes you need to go and have a conversation with God. Because he intends good. His plans are good. His thinking is sober. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifikiria hivi, anakuangalia na anajua, I am about to raise you up. I am about to deliver you. I am about to elevate you. I am about to take you to another level. But before you go to another level, you must have passed some tests. And another day I taught here that if you fail the test of God, you fall into temptation. Bwana Yesu apewe sifa. Because God does not tempt, but God tests. God puts you into a test, Isaac, but he does not attempt you. But devil tempts you. So if you don't pass the test of God, you will fall into temptations of Satan. But if you overcome the test of God, if you